Hiyo event nzuri ya Red in Red ambayo imefanyika jana KBS. Lakini yako mengi yaliyotukia. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwa ni furaha na watu kucheka ni Pastor Daniel Mgogo alipokuwa anafundisha kwamba duniani hapa changamoto duniani kubwa katika mahusiano ni vitu hivi viwili. Ni vitu gani? Msikie hapa akizungumza.
Nataka nizungumze mambo mangapi? Mawili tu. Siku zote masomo ambayo huwa nafundisha wale wanaofuatilia kwenye YouTube ya Pastor Daniel Mgogo, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini umebezi sana kuzungumza mambo ya familia na ndoa na mahusiano. Nawaambia watu, kama kuna kitu ambacho kimewafanya watu wengi wawe wenda wazimu, ni kitu kinaitwa mahusiano. Na ninawaambiaga watu siku zote, kama kuna kibarua kigumu ulichonacho ni cha kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Hiki ndio kibarua. Tunapofundisha semina huko makanisani, tunawaambia sasa hivi wala usiwe na shida na shetani. Shetani alishashindwa zamani. Sasa hizi kibarua ulicho nacho ni huyo jirani yako hapo. Hicho ndio kibarua kikubwa. Sasa leo nieleze baadhi ya makundi mawili ambao kama umebahatika kuwa na mmoja wao una shida. Makundi mangapi? Mawili tu. Kundi la kwanza, kama umebahatika kumpata huyo, unapaswa kufika mahali kumwambia Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe naye kaa naye majanga. Wa kiumbe wa kwanza ambaye kama ndio uliyebahatika ni mume wako au ni mke wako mwenye tabia hii, una kazi nzito. Kiumbe wa kwanza ambaye kazi nzito sana kuishi naye ni mlalamikaji. Hakuna watu complicated kuishi nao kama walalamikaji. Nilikuwa nafundisha mahali, niliwaambia, unajua ulalamikaji ni hulka ambayo watu wengine wamezaliwa nayo. Yaani alianza kulalamika akiwa tumboni mwa mama yake. Yaani yuko tumboni analalamika, amechelewa kutoka, anarusha mateke, analalamika. Kamezaliwa katoto kalalamikaji yako. Wakati mwingine hata kakinyonya, wakati mwingine mama anakuwa hakushiba sawa sawa, kanajaribu kunyonya afa hayatoki. Kanalalamika na kung'ata na kupiga, utafikiri kamelipia bili. Kwa hiyo hebu niambie yako katoto kameanza kuwa kalalamikaji kutoka utoto, alafu huyo baadaye ndo anakuja kuwa mume wa mtu, mke wa mtu. Ndo uone kibarua kilivyo. Katoto hako kanaendelea, kanamaliza kunyonya, kameanza kujitegemea kufanya vitu fulani fulani. Mama yake anajaribu hata kakiwa na wenzake pale nyumbani, katoto kalalamikaji. Ni shida kukalea. Unaweza kuwa na mtoto wako pale, ukikamiminia chai hakaangalii kikombe chake, kanaangalia vikombe vya wenzake. Yaani utasikia yule umemjazia, we mbona na wewe umejazwa? Umenipa kikombe cha buluu, yule umempa cheupe. Yaani ni mpaka ili watoto wale kwa amani inabidi ukatangulize kenyewe. Ukimimina chai umwite mlalamikaji, chagua chai. Na hakachagui haraka, kanakaa pale. Yaani kanaona kila kikombe katakachokiacha wenzake watafaidi. Kwa hiyo unashangaa yuko pale yuko We chukua kikombe, nachukua. Yaani naona kila anachokiacha wenzake watafaidi. Hata ukimgawia nyama anachungulia kwa wenzake, mimi umenipa ya mfupa. Ukimpa mnofu, mimi ya kwangu haina mfupa. Yaani chochote unachokifanya yeye ni kulalamika. Nyingine Mungu anakujalia unajenga kanyumba kako, tuvyumba tungapi hapo? Kimoja cha wanakaa watoto wa kike, wa kiume, na cha kwako labda na cha mgeni. Kwa hiyo ukijaliwa kupata wanaume wengi au wanawake wengi, unawapa chumba kimoja walale hapo, labda unaweza kupata kitanda kikubwa ukawapanga hapo. Hako kalalamikaji unakajua, unakaweka katikati. Wengine walale huku, lakini kakiwa katikati kanapiga kelele usiku kumwamsha mama. Mama, Wamevuta blanketi. Unajiuliza wamevutaje blanketi na wewe umelala katikati? Yaani wa huko jifunike, wa kula jifunike, alafu wa katikati uvutiwe blanketi. Sasa wamevuta huko chini. Sasa huko chini wapi wakati wewe ni mfupi kuliko wenzako? Niliona upepo nilijua wamevuta. Yaani yote hii ni kulalamika tu, yaani chochote kinachofanyika ni kulalamika. Kabla hata mama hujalala unaitwa tena mama. Anauliza kuna shida gani? Huyu anapumua. Sasa ulitaka afe. Yaani